Kigamboni hamjambo?
Jambo, shikamoo mama.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru ndugu zangu. Ndugu zangu, mnafahamu kwamba tarehe 9 kesho kutwa nchi yetu inatimiza miaka 60 ya uhuru.
Ndio.
Na kwa maana hiyo wiki hii yote tumekuwa kwenye vuguvugu na shamra shamra ya kufungua miradi mikubwa ndani ya nchi yetu. Mimi upande wangu, waziri mkuu kwake na wengine kwao, tunafungua miradi kwenda kwenye kilele cha miaka 60. Leo ni zamu ya Kigamboni. Kuna kiwanda kikubwa tunachokwenda kufungua kinachotengeneza transformer na vifaa vyote mnavyoviona vya umeme. Kiwanda kikubwa ndani ya nchi za kusini mwa Afrika kipo hapa Tanzania. Lakini wakati naelekea huko nikasema nisimame Kigamboni nisikie wana Kigamboni wanasemaje. Kwa hiyo nimefurahi sana hapa nimepokea waheshimiwa, kuna mheshimiwa mbunge wa Kigamboni, ma DC wa Kigamboni wako hapa, DC wa Kigamboni yuko hapa, nadhani wenye viti wa halmashauri yuko hapa na wengine watakaojitambulisha wako hapa pamoja nami. Nimefurahi sana kwa mapokezi mazuri haya. Lakini pamoja nami niko na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Shaka Hamdu Shaka, ambaye naye tunakwenda naye kwenye ufunguzi. Kwa hiyo kabla sijaendelea nisikie shida za wana Kigamboni ili serikali ibebe ikazifanyie kazi. Na kwa maana hiyo nitamkaribisha mbunge wa Kigamboni atueleze, lakini kabla kutueleza awatambulishe wenziwe pia, tuko na kina nani, ili watu wangu wachukue taarifa hizi kwa vizuri zaidi. Mheshimiwa mbunge, karibu tukusikie.
Kigamboni oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Kigamboni. Katika msafara ambao tuko mbele yako, tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Fatma Almasi Nyangasa, naomba unyoshe mkono akuone. Tuna mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni Erasto Kiwale. Mheshimiwa Rais, umemtambulisha mwenezi wa taifa ndugu Shaka Hamdu Shaka, naomba nawe unyoshe mkono akutambue. Tuna diwani wa kata hii Amini Sambo Mzuri. Tuna wenye viti wa serikali za mitaa hapa karibu na viongozi wengine katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kigamboni. Wananchi wa Kigamboni wamekuwa na shauku kubwa sana ya kukuja kuwatembelea, na mimi kwa niaba yao nakukaribisha sana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya ndani ya serikali. Kwa kweli sisi wana Kigamboni ni wanufaika wakubwa wa kazi kubwa ambazo unazifanya. Katika miezi takribani 9 kati ya Machi na Disemba mwaka huu tumepokea fedha takribani bilioni 24 ambazo zimekwenda kujenga madarasa, zimekwenda kuimarisha huduma za afya kwa maana ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na upanuzi wa hospitali zetu, upatikanaji wa x-ray. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini haikutosha, tulikuja kukulilia Kigamboni na changamoto kubwa sana ya maji. Na wewe kama makamu wa rais ulishawahi kutembelea mradi ule, ulikuwa unasuasua kidogo, lakini nakushukuru sana. Hivi karibuni umetoa bilioni 21.2 katika kuendeleza mradi huo, na mimi naamini sasa msukumo huu utasaidia kuyatoa maji katika mradi wetu wa Kimbiji, kumaliza tanki na kusambaza maji katika jiji lote la Kigamboni. Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa Rais.
Sisi ni watu wa pwani, Mheshimiwa Rais. Wanasema unapokwenda kwa kazima jambi uende ukasema ya kwako, badala ya kwenda kupiga stori akaja mtu mwingine akachukua jamvi na wewe ukasema na mimi nilikuwa nataka niseme hilo. Baada ya kusema hayo machache ambayo Mheshimiwa Rais, na sisi tunakushukuru sana serikali yako katika kuwekeza katika maendeleo ya Kigamboni. Tuna changamoto mbili kubwa ambazo nitaziomba msaada wako Mheshimiwa Rais. La kwanza ni swala la barabara. Mheshimiwa Rais, na ukisikia minong'ono hiyo ni maana kwamba ni jambo ambalo linawagusa wananchi wa Kigamboni. Naomba nikukumbushe Mheshimiwa Rais, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka jana ulikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni za ubunge wilaya ya Kigamboni. Na kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, katika ile siku ya ufunguzi nilisema kidogo kidogo Kigamboni tuko nyuma sana katika miundombinu ya barabara. Katika barabara za TARURA Mheshimiwa Rais, asilimia 37 tu ya barabara za TANROADS Kigamboni zimepigwa lami. Na katika asilimia 100 za barabara ambazo hazijapigwa lami katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, asilimia 50 ziko Kigamboni. Lakini sambamba na hilo tuna barabara za ndani. Kigamboni ni mji ambao umepangwa sana, asilimia zaidi ya 70 tumeupima, barabara ziko. Lakini ukiangalia katika bajeti ya TARURA ama katika miundombinu ya TARURA tuna zaidi ya kilomita 1000, lakini zilizopigwa lami ni kilomita 5 ambayo ni sawasawa na asilimia 0.5. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kipaumbele changu cha kwanza na kilio cha wana Kigamboni barabara, kipaumbele cha pili ni barabara, na kipaumbele cha tatu ni barabara. La mwisho Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kigamboni wamenituma, kuna swala la daraja. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kigamboni wanashukuru sana kwa ujenzi wa daraja la Nyerere. Ni mkombozi mkubwa, lakini limekuwa na changamoto kidogo kuhusiana na tozo za pale daladala. Mheshimiwa, sisi wana Kigamboni hatuna ruti ndefu kama za wenzetu, unatoka Kivukoni unaenda Mwenge, unaenda Temeke, unaenda Gongo la Mboto. Hizo sisi kwetu hatuna. Sisi tunahitaji ruti 3 mpaka 4 kufika kule mjini, na hii inatokana na kwamba daladala moja ikuvuka pale inatozwa shilingi 5,000. Zikipiga tripu 10 za kwenda na kurudi, hizo ni 20, hiyo ni 100,000. Anaiacha darajani. Hapo hajaweka mafuta, hajaweka hela tajiri na wala hajaweka hela yake. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni wanakuomba sana Mheshimiwa Rais. Wanakuomba sana Mheshimiwa Rais. Twende tukaliangalie hili jambo hili. Tuangalie jinsi gani ambapo tunaweza kuleta nafuu kwa wananchi wa Kigamboni na kufanya maisha yao yawe mepesi. Wananchi wamenituma hilo Mheshimiwa Rais niweze kufikishia kwako. Mheshimiwa Rais, mimi naona kwa nisikuchoshe, hayo mawili naomba niyafikishe kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni. Kigamboni oye! Samia Suluhu Hassan oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nashukuru kwamba swala la maji umelitolea ufafanuzi mzuri, maana katika kero nilizo nazo kwa Kigamboni moja lilikuwa maji, lakini ni kweli tumelichukulia hatua ya kuleta bilioni 21 ili kutatua hilo tatizo kwa Kigamboni na sehemu ya Dar es Salaam. Tutalaza mabomba baharini ili maji ya Kimbiji yavuke yakatusaidie pia kule Dar es Salaam. Lakini kwenye swala la tozo, Mheshimiwa Mbunge, nataka nilichukue na niwaahidi nitakwenda kulifanyia kazi. Mbunge wenu amelisema vizuri sana, nitakwenda kukaa na taasisi husika nami nijitahidi kuliwasilisha kama alivyoliwasilisha ili lifanyiwe kazi. Lakini la tatu la barabara, naomba niachie nawe jikaze kule bungeni. Tutakapowaletea bajeti ya mwakani, sema kwa sauti kubwa, nami nalibeba, tutalishughulikia. Kigamboni ni eneo jipya, ni kweli, lakini mtakubaliana nami kwamba hata Dar es Salaam ambao ni mji wa zamani sana sana sana, lakini barabara za lami mitaani na lami maeneo mengi wameiona juzi.
Nadhani miaka 5-6 iliyopita ndio Dar es Salaam sasa inafunguka kwa malami. Kwa hiyo Kigamboni kwa kuwa ni eneo jipya, hatushangai kuwa halina sehemu kubwa ya lami. Lakini lengo letu ni kwamba Dar es Salaam yote kama mkoa, nimetoka maeneo ya Mbagala juzi, tatizo ni hili hili, lakini yote haya ni maeneo mapya. Kwa lengo letu Dar es Salaam kama mkoa, mkoa mzima uwe na barabara za lami, kwa sababu Dar es Salaam ndio lango la Tanzania, ndio jiji la biashara, na wawekezaji sasa wanaanza kuelekea maeneo mbalimbali. Wako Pwani kule, wako Mkuranga, wako maeneo mengi. Pia Dar es Salaam Kigamboni sasa tunaanza kuifungua kwa viwanda. Kwa hiyo ni lazima tuwe na barabara za lami. Kwa ndugu zangu, naomba mniachie mambo haya nikayafanyie kazi, na jawabu mtaisikia kuanzia bajeti ya mwakani. Lakini nimepata changamoto nyingine pia ambayo mbunge kwa sababu ya muda hakuisema, uchakavu wa vivuko, vivuko vinavyovusha watu kuja Kigamboni, na lenyewe liko ndani ya mipango yetu, tunalifanyia kazi, tuone uwezekano wa kupata kivuko kikubwa chenye kuchukua watu wengi na mizigo mingi, ili kupunguza ruti za vivuko vidogo kwenda na kurudi Kigamboni. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu, kiwandani kule wananisubiri nikafungue kiwanda, alafu niwaahidi kwamba leo nimesimama kuwasalimia tu, lakini nitakuja ziara ndani ya Kigamboni. Ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki. Naomba mniruhusu niendelee. Asanteni sana.